Na mtazamaji, wiki moja tu baada ya baa la njaa kukumba kaunti ya Turkana, maeneo yaliyowekwa katika tahadhari kama vile kaunti ya Taita Taveta na Samburu sasa yameanza kunyemelewa na ukame ambao huenda ukasababisha uhaba wa chakula iwapo hatua mwafaka na za dharura hazitachukuliwa. Lofty Matambo na taarifa zaidi.
Tahadhari iliyotolewa na watabiri wa hali ya anga ni kwamba huenda maeneo mengine kati ya 14 na 17 yakaathiriwa na hali ya ukame. Katika eneo la Samburu, jumla ya wakazi 56,000 wanakabiliwa na uhaba wa chakula, huku wakazi wakihangaika kuwatafutia mifugo wao lishe na maji.
Hata malisho ni shida. Ndio naona migration, ng'ombe mingi zimejaana hapa, na hata mahali ya wetlands, mahali watu wanapata nyasi imeanza kuisha.
Uhaba huo wa chakula umewakumba tangu Disemba mwaka jana kufuatia ukame ambao hulikumba eneo hilo kila mwaka. Pia tatizo la wizi wa mifugo limesababisha kufurushwa kwa familia nyingi kutoka makwao. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Baragoi, Nacholi, Lesrikan, Serolipi, Swari na mengineyo. Hali sawia imedhihirika katika kaunti ya Taita Taveta, kaunti ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikijitegemea kwa chakula, ila katika siku za hivi karibuni, hasa ndani ya mwaka huu, wenyeji wameanza kuhisi athari za ukame.
Shida iko ya chakula. Vile sasa wengine tumekosa mvua, tumekosa mahindi yamekauka, hatuna chochote.
Sijui kama tulipata chakula lini hapa.
Adam Heri ni afisa wa lishe eneo hilo.
Hivi unavyozungumza kwamba kuna watu wanalala njaa, kuna watu wanaishi maisha ya shida, maana mategemeo yote ilikuwa ni hii mahindi.
Watu wote wa mahindi wameungua.
Kuna hofu kwamba huenda wakazi wakategemea chakula cha msaada, kwani wanahitaji jumla ya magunia 300 ya mahindi ili kuwatosheleza katika kipindi cha mwaka mmoja. Lofty Matambo, KTN Leo.